Ndio, comment ça va, como estás, mwanamichezo mwenzetu, mambo vipi, uko vizuri? Mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Hii ni Data Sports, hakika no bla bla. Karibu tupige story moja kwa moja kutoka makao makuu ya Data Sports. Leo hii tumekuja kutembea Clown FM, kuja kuzungumza naye mwamba kweli kweli, mtu na robo kama sina nusu, Juma Ayo. Mengi na mazuri utakwenda kusikia kutoka kwake, lakini kubwa zaidi bwana, tutakwenda kuimulika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, namna ambavyo wanatakiwa wajiandae na kucheza mchezo wa marejeano dhidi ya Tripoli. Nini hasa mwalimu Fadlu anatakiwa kufanya ili kuwapa furaha wa Tanzania? Ikumbukwe mchezo wa kwanza uliisha kwa suluhu ya kutokufungana. Mchezo huu Simba wanataka matokeo yote ya ushindi ili waweze kusonga mbele. Lakini kabla sijazungumza na Ayo, taarifa njema ni kutoka Bati Quality, ni kampuni bora kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Warranty yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati leo aje kutamba nayo kijana wako. Juma Ayo mtaalamu, mambo vipi bro?
Bwana, mimi niko sawa kaka.
Uko vizuri?
Niko vizuri, hongera sana.
Uzima upo?
Niko sawa sawa, hongera sana kwa kazi nzuri bwana.
Ndio bwana, namshukuru Mungu. Na wewe hongera sana.
Yeah. Nashukuru sana.
Ilikuwa si rahisi kwa maana miongoni mwa watu ambao natamani kufanya nao kazi, hata na mimi kipaza changu kimfikia ilikuwa ni Juma Ayo.
Ndio. Naam.
Harakati zilikuwa nyingi, hatimaye leo ni kwa mara ya kwanza Data Sports na Juma Ayo.
Mimi nimefurahi kaka.
Sisi tunashukuru sana.
Na mimi kazi zako naona unafanya kazi nzuri.
Ndio.
Endeleeni kupush zaidi, lakini hongereni sana.
Yes.
Karibu sana.
Shukrani sana bro. Asante sana. Bana, kubwa zaidi ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wawakilishi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kutoka Tanzania. Wamecheza mchezo wa kwanza na Al Tripoli, mambo yalikuwa suluhu. Simba wamejitahidi, ndivyo watu wengi wanazungumza. Tuanze kwanza kupata taswira yako wewe na mchezo ambao uliutazama, walijitahidi kweli ama watu wanazungumza kitu ambacho hakina usahihi kusema Simba wamejitahidi ugenini?
Yeah, of course walijitahidi kwa sababu hawakuwa wanacheza na timu ndogo, walikuwa wanacheza na timu kubwa ambayo ina historia kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pia hapa karibuni wamefanya maboresho makubwa sana.
Very sure. Okay. Yes.
Sio Ahli Tripoli ambayo ilicheza na Biashara. Niliona watu wengi pia wakiposti hata matokeo ya Biashara.
Biashara na Tripoli, yes.
Yes, lakini tukumbuke sasa hivi Ahli wana mchezaji ambaye gharama yake ni kubwa kuliko hata wachezaji wawili watatu ambao wamesajiliwa na Simba.
Yes.
Kama wameweza kumsajili Mabululu kwa zaidi ya bilioni 4, unaona hiyo ni fedha nyingi sana, ni almost nusu ya budget ya Simba.
Ndio. Bilioni 4. Yeah. Ndio.
Bilioni 7 Simba wamesajili wachezaji wote, alafu kikosi chao chote bilioni 7, alafu wale wamemsajili mchezaji mmoja bilioni.
Yeah. Bilioni 4.
Kwa hiyo unaona wachezaji kina Thierry Manzi, wale wachezaji wakubwa kabisa ambao wako kwenye kikosi. Kwa hiyo Simba naweza nikasema walijitahidi kwa sababu walikuwa wanacheza na timu nzuri na timu ngumu ambayo imewekeza, na wao plani yao ni kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Ndio. Ya kimataifa.
Na Simba walikuwa away, na ukiangalia atmosphere ya away kuanzia uwanja ulivyokuwa, mashabiki walivyokuwa wamejazana, ule uwanja unaambiwa ulikuwa unachukua watu almost 35, lakini uwanja ulivuka idadi ya watu ambao walikuwa wanafikiriwa kuingia kwenye mchezo.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo Simba walijitahidi, hawakuweza kupoteza mchezo na hawakuweza kushinda ule mchezo, walipata sare.
Ndio.
Na kumbuke hii ni knockout stage, kwa maana yake kwamba kuna mechi nyingine ya hapa nyumbani, lakini kiukweli ukiangalia Simba walicheza vizuri kutokana na game plan ya mwalimu, walionekana zaidi wamekwenda kuwa na, walikuwa na mindset ya kuzuia pengine wasifungwe kwenye ule mchezo.
Yeah. Ndio. Okay.
Unajua ukifungwa mechi ya away tayari unakuwa na burden kubwa unaporudi nyumbani.
Yeah.
Either ukipoteza kwa interval kubwa ya magoli, unarudi kujipanga uweze kushinda mechi inayofuata kwa idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo Simba walionekana zaidi kwamba hawataki kupoteza ule mchezo, na kama hawawezi kufunga basi wasiruhusu bao, na waliweza kufanikiwa kwenye hiyo engo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mechi walijitahidi kwa msingi wa swali lako, na I believe kwamba mechi haijaisha, lakini kwa mechi ya kwanza kwa kile walichokifanya katika ule mchezo, kwangu mimi nilikuwa satisfied kwa sababu Simba wako kwenye mazingira ya kujitafuta, wamesajili timu mpya, wanajijenga zaidi, na walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT mechi ya mwisho, lakini before JKT walicheza dhidi ya Al Hilal ambayo nadhani ilikuwa ni mechi ambayo ni ya nje, ambayo ilikuwa inawapa picha ya aina ya timu wanaokwenda kukutana nayo.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Kukutana nayo.
Na kiukweli kwa aina ya mechi ambayo walicheza juzi walinimpress. Bado kuna madeni na kuna magepu, lakini at least unaona kabisa kwamba kwa aina ya ule mchezo wakija kucheza zaidi, wakiongeza vitu viwili vitatu kwenye mechi ya nyumbani, Simba wanaweza kustep up kwenda katika hatua ya makundi.
Ndio, hivyo ndivyo ambavyo mtazamo wa Juma Ayo umekaa, namna ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kilivyokabiliana na Al Tripoli. Mchezo huo ulimalizika kwa suluhu ya kutokufungana, lakini mengi na mazuri umepata kuyasikia. Simba wamefanya vizuri kwenye huo mchezo, yako madeni madogo madogo ambayo wanatakiwa kuyalipa ya kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ayo.
Umesema kuna vitu ambavyo wanatakiwa sasa wavifanye mwalimu na management labda ya klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu maandalizi pia yanaanza kwenye management na kila kitu. Football ni maandalizi. Unaona mwalimu Fadlu ili afanikiwe kwenye huu mchezo, mambo yapi matatu muhimu akiyafanya hayo huenda Watanzania tukafurahi siku hiyo?
Kwanza, cha kwanza ni lazima aendelee kuwa na mindset ya kutaka kuzuia kutoruhusu kufungwa. Unajua build up ya timu inaanzia nyuma, kwamba tunataka kushinda lakini lazima tutengeneze ukuta ambao hauwezi kuruhusu sisi kufungwa, kwa sababu Ahli Tripoli hawajashinda mechi ya kwanza, lakini anakuja na mindset ya kupata away goals.
Okay. Ndio. Ndio. Yes. Yeah.
Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni hatari zaidi akianza kukufunga. Akianza kukufunga deni linaongezeka kuwa kubwa kwa sababu hukupata chochote kwake.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo ni hatari zaidi kucheza na timu ambayo mechi ya kwanza kwake hamjafungana.
Yeah.
Yeye anakuja akiwa anatafuta away goal na kitu ambacho kinawezekana kwao kwa sababu wana timu nzuri, safu ya ushambuliaji Mabululu, licha ya kwamba mechi ya kwanza alikabwa, lakini bado haiondoi ile fikra ya kwamba ni mchezaji mkubwa na ana uwezo wa kufanya maajabu wakati wowote na eneo lolote.
Yeah. Yes. Lolote.
Kwa hiyo cha kwanza lazima Simba watengeneze huo ukuta wa kutoruhusu kufungwa either kwa counter attacks, kwa sababu Tripoli wanajua mechi hiyo Simba watakuwa wanafunguka kutafuta magoli na wanaweza wakaamua kucheza counter attacks kwenye transition wakafanikiwa kupata away goal.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ni Simba kucheza kwa tahadhari ili kutoruhusu bao.
Bao.
Lakini jambo la pili ni Simba kuwa na umiliki. Nadhani mechi ya kwanza Simba wakuweza kufanikiwa umiliki wa mpira. Mostly walikuwa wanacheza long pass, lakini walikuwa wanapoteza zaidi ile mipira, na ukiwa unapoteza tayari unatengeneza possession kwa mpinzani wako aweze kupossess zaidi.
Yes. Yeah.
Hiyo ni hatari, na mtu akipossess anatengeneza mazingira mengi sana ya kuangalia gaps zilipo ili aweze kufunga. Kwa hiyo Simba waweze kuwa na possession kubwa. Wakipossess mpira tayari wataanza kufikiria ku create nafasi.
Nafasi, okay.
Lakini cha tatu cha muhimu sasa, baada ya kuwa umepossess ni lazima ucreate chance na uweze kuzitumia, kitu ambacho katika mchezo uliopita sina kumbukumbu kama Simba walipata on target.
Yeah.
Kwa hiyo Simba kupiga on target na wako nyumbani, ukipossess lazima upige on target. Ukiwa unapiga on target, haijalishi hujapata bao kwenye hizo on target, lakini unaongeza nafasi ya kupata bao kwenye on target unazotengeneza.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye on target sasa nawaza mwalimu anapaswa kubadilisha eneo la juu kwa namna moja ama nyingine.
Okay. Okay.
Ukiangalia mechi iliyopita alianza na striker ambaye ni mmoja Ateba.
Ateba. Yes.
Nawaza kwa sababu ni home match anaweza akaamua kwenda na two strikers kama ataopt pengine Mukwala pamoja na Ateba ama Valentino na Ateba, ili tu at least timu iweze kuwa na mazingira ya kucreate nafasi nyingi na iweze kufunga.
Okay.
Ukiangalia Balua ambaye alikuwa anatokea pembeni kwenye ule mchezo pamoja na Mutale, kuna wakati ulikuwa huoni impact yao ya moja kwa moja pale wanapokuwa na mpira, kwa sababu ni wachezaji ambao ukiondoa experience ambayo inakosekana kwa mtu kama Balua ambaye kwangu naona experience ya mashindano ya kimataifa kidogo ilikuwa bado ana kitu, lakini anajitafuta, anakosa hiyo experience.
Yes. Yes. Bado ndo kwanza anajitafuta. Yes.
Lakini Mutale ana experience but alikuwa anakosa mazingira ya kuweza kucheza kitimu na wenzake, anakaa zaidi na mpira na baadaye anapoteza.
Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani aidha mwalimu aendelee kuopti kuanza nao, lakini wawe quickly kwa sababu timu itakuwa nyumbani, wawe quickly kutoa kurelease mpira, lakini wanampa nani ili Ateba sio anakimbia kwenye eneo la mwisho.
Yeah.
Ukiangalia mechi iliyopita kuna wakati Ateba alikuwa anatoka kwenye box, hamwezi kufunga kama wachezaji ambao mnategemea wafunge na wao wanatafuta mipira.
Ndio.
Kwa hiyo lazima Mutale pamoja na kama mwalimu ataamua kuanza na Balua ama na Kibu ambaye ataona anafaa, ama either aweze kwenda na Jan Cheza hawa nyuma ya strikers, at least mipira itengenezwe kwa haraka zaidi, awe na strikers ambao kazi yao ni kutumove kwenye eneo la box penalty area, ili Simba kwa sababu wako nyumbani wanahitaji kupata mabao ya mapema ili kuwachanganya wapinzani wao.
Okay. Yes.
Lakini Ahli Tripoli ukienda naye mpaka mapumziko hujamfunga, tayari Simba watakuwa wanatengeneza mazingira ya Ahli waweze kurudi zaidi mchezoni na kubelieve kwamba huu mchezo either tupate away goal ama tuna uwezo wa kwenda sare nyingine tuweze kuingia kwenye changamoto nyingine ya mikwaju ya penalty.
Ndio. Ndio. Ya penalty.
Kwa hiyo hivyo vitu vitatu kwa misingi ya swali lako ndivyo Simba wanapaswa kufanya: kutengeneza ulinzi mzuri, kutengeneza possession kwa maana kumiliki mpira, lakini baada ya kumiliki mpira watengeneze nafasi na waweze kupata magoli.
Bwana, wakati natoka Mabibo ama Ubungo External, wengi upafahamu hivyo, kuja hapa Clown FM wakati na cheki na Juma kwamba tunakuja kupiga story wana Data Sports, nilitarajia kuja kupata maoni na si uchambuzi. Lengo ni nini? Ni kuwapa tu taarifa ndogo ndogo, kwa sababu nilijua Juma si mchambuzi wa kandanda. Juma yeye ni hosti, yani kama nilivyo mimi, yani tuulize maswali tujibiwe vizuri. Cha kushangaza sikujibiwa kwa maoni, nimepata uchambuzi wa kina.
Nadhani hata wewe hujawahi kutarajia hiki kutoka kwa Juma. Juma, wewe ni mchambuzi host?
No, mimi nimeanza uchambuzi. Maisha yangu nimeanza na uchambuzi.
Unajua umenishtusha sana.
Nimeanza kuchambua mpira.
Hivi unafahamu wakati unazungumza kuna nyakati itabidi yani niwe na yani kuna maswali ambayo nilikuwa nauliza kwa kutarajia kupata tu yani maelezo.
Ndio.
Unajua siku hizi hata wachambuzi, kuna watu wanajiita wachambuzi, lakini huwa hawachambui mpira, ila wanatupa yani maelezo ya mambo yalivyokuwa, yani wanatusimulia.
Ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini wewe umetupa uchambuzi, ndio maana nashangaa sasa, inakuwaje Juma?
Mimi bwana nimeanza kama mchambuzi maisha yangu ya media, na mimi hata kabla kuja Crown nilikokuwa huko nilikuwa nachambua mpira kwa sababu niliamua niachie vijana wawe wana host, mimi nachambua.
Ndio. Okay. Ndio.
Lakini hapa nimekuja nachambua, lakini sasa hivi na host. Lakini siku mdogo wangu Ansa akiumwa akiniambia naumwa, basi namwachia kijana, mimi nakaa kwenye shughuli.
Yeah. Shughuli.
Kwa hiyo hivi vyote tunafanya, mimi naweza kuproduce, naweza kuripoti, naweza kuchambua, naweza kuhost. Ninapiga vyote, miguu yote.
Maana mzee wangu uko vizuri sana unajua.
Namshukuru Mungu.
Bwana uko vizuri.
Nashukuru Mungu.
Bwana kumbe sisi tuna kazi kubwa sana ya kufanya.
Of course nina vingine vinakuwepo tu kwamba okay, na kikubwa ni kufuatilia na kuona dunia inakwenda vipi uweze kufanya hivyo.
Yeah.
Mimi leo Crown wakiniambia bwana host amepatikana mwingine, nitakaa nichambue.
Yeah.
Wakiniambia wachambuzi wametosha, nitakwenda kuwa producer. Producer akipatikana nitaenda nje kuripoti.
Ndio.
Kikubwa ni kuona namna gani vyote unaweza ukafanya at least kwa asilimia kadhaa kuweza kufanya kusatisfy wale ambao wanakutazama na wanakusikiliza. Kwa hiyo mimi kuchambua ni sehemu yangu pia.
Ni maisha.
Muda wote njoo tuchambue mpira.
Bwana ni Juma hayo, lakini bado navutiwa kwa maana ya kile ambacho umenijibu na shawishika tena kukuuliza swali lingine juu ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na hawa Tripoli, kwa jinsi ambavyo nautazama huu mchezo na mchezo uliotamatika, unaona nafasi ya Wekundu Msimbazi Simba kutinga makundi kombe la shirikisho barani Afrika?
Experience wise Simba ni zaidi ya Tripoli na ninaona wanaweza kufanya hivyo, na ukiangalia rekodi bado zinawabeba Simba hasa wakicheza nyumbani hapo, ukiachana na mechi ambao waliondolewa na Jwaneng Galaxy hapa ambao watu wengi hawakukitarajia, lakini unaona baada ya hapo Simba wamekuwa na mtiririko mzuri wa kufanya vizuri kwenye mechi za nyumbani.
Yes. I'm very sure. Yeah. Yeah. Ndio.
Lakini kwenye football anything might happen. Tena unacheza na timu ambayo imewekeza kama hawa, na wao wanaweza kuja na nguvu nyingine. Nimesikia pia wamemuongeza Micho kama mwalimu kwa maana kwenye eneo lao la ufundi ni mwalimu wa timu ya taifa ya Libya, lakini wanakuja naye, amekaa Tanzania, amefundisha Yanga, anawajua Tanzania, anaweza akahadi kitu na wameona Simba pia, kwa sababu mkicheza mchezo wa kwanza kila mmoja anamsoma mwenzie, watakuwa wameona Simba wanavyocheza, wanajua strength ya Simba iko wapi.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo naamini wanaweza kuja na kitu cha tofauti, wanaweza wakawa surprise pia Simba.
Yeah.
Huu mchezo haujaisha. Na mimi nilifurahishwa na namna ambavyo Tripoli walicheza, wanaweka mpira chini, unaona kabisa game plan yao ilikuwa ni kutaka kushinda ule mchezo. Ile body contact iliyotokea mwisho, pengine mwamuzi asingemeza filimbi au angeamua aweke, walikuwa na uwezo wa kupata bao la nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo bado mechi hii haijaisha kwa Simba, na Simba wasirelax zaidi, na hata Simba naamini walivyoona mechi mashabiki wao wameweka akiba ya maneno kwamba walicheza na timu nzuri, haikuwa timu ya kinyonge.
Yeah.
Na unajua timu ambayo inaweza kafungua inafika kwenye lango lako, wanaweza kabahatisha kupata bao huku.
Yes. Yeah.
Na bado mimi naweza nikatoa tahadhari kwa defense line ya Simba. Yule Mabululu ukiangalia kuna pasi moja dakika kama 10 za mwanzo alireceive kifuani, hakusubiri, akapiga, na pengine kipa wa Simba Kamara alikuwa makini zaidi.
Yes.
Ili nakupa quality yake, ni mchezaji wa aina gani. Ahitaji nafasi nyingi kuweza kupiga zaidi golini. Sasa huwezi amini ama huwezi jua mechi hii atapata nafasi ya namna gani na kwenye mazingira ya namna gani.
Yes.
Ni mchezaji mzuri pia kwenye kuruka. Anaweza akapiga eda safi tu kwenye kona na matukio ya namna hiyo. Kwa hiyo hii mechi kwangu mimi bado ni 50-50.
Okay.
Lakini naamua kwenda na Simba kwa sababu ya rekodi yao, uzoefu wao mashindano ya kimataifa kwenye hatua kama hizi.
Ndio.
Yes, ni muda mrefu Simba wamesahau kuondolewa kwenye hatua za mwanzo, eti wasiingie kwenye group stage, na wakiondolewa haijalishi ni kombe la shirikisho, lakini haitakuwa rekodi nzuri kwa kuwa sidhani kama Simba wanahitaji kuangusha zaidi wa Tanzania kwenye mechi kama hii, na ili Simba waendelee kujenga timu bora ambayo itakuwa inashindana kwenye ligi ya ndani na kwenye mashindano mengine, lazima wavuke hatua hii.
Kwenye hatua za mwanzo. Ndio. Yes.
Wakishindwa kuingia hatua ya group stage, mambo yao yanaweza kavurugika, na hata Mwalimu Fadlu atakuwa pressure itaongezeka kwa sababu watu wataamini kwa nini unatolewa, umesajiliwa timu na nini.
Yeah.
So nawapa Simba nafasi, lakini lazima waendelee kuwa na tahadhari kwamba hii mechi haijaisha. Walicheza na timu ambayo imeboreshwa kwa hivi sasa, ni moja ya timu nzuri.
Ndio, tahadhari kwa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, lakini wakiingia vyema matokeo yapo kwa upande wao. Ni Juma Ayo huyo ambaye kuzungumza mengi na mazuri, lakini mimi naitwa Nicholas John bwana. Ukiniita Cisco pia utakuwa umefanya vyema mno. Nyuma ya kamera yuko Odon Nunu, itoshe kusema waila lika masalam.